Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba amepiga marufuku uvamizi wa ardhi kiholela katika maeneo yenye migogoro na atakayebainika kufanya hivyo atachukuliwa hatua za kisheria. Kauli hiyo ameitoa Wilayani Kilindi wakati akikagua eneo la mpaka wa kijiji cha Gitu na Ngobole kilichopo Wilayani Simanjiro ambalo limekuwa na changamoto ya mgogoro wa ardhi baina ya wafugaji na wakulima kwa muda mrefu.
Kama yako maeneo yana migogoro na tumekubaliana kwamba status quo prevail, kwa maana kwamba nothing should happen in those area, chochote kisifanyike mpaka hapo mgogoro utakapotatuliwa. Yoyote atakayefanya chochote na tukathibitisha, hatutamwonea haya.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa pia ameonya tabia ya baadhi ya wananchi ya kuvamia na kuwashambulia watumishi wa serikali ambao wanafika kutatua au kutafuta ufumbuzi kwenye maeneo yenye migogoro.
Nasikia upo mchezo wa kuwashambulia watu wa serikali. Atakayefanya hivyo tutamnyakua. Na leo na hapa, atakayerudia kitu hiko, hayo ya nyuma nimeshasahau, nimefungua ukurasa mpya. Atakayefanya kitendo hicho tutamnyakua na atajuta mpaka siku anaingia kaburini.
Afisa ardhi wilaya ya Kilindi Natus Manumbu akaeleza sababu zinazofanya kuwepo kwa migogoro hiyo kwa muda mrefu.
Kumekuwa na hii changamoto ya mwingiliano hapa. Wenzetu kama ambavyo umekuja, kama ulikuwa unapata nafasi ya kuangalia nje, utaona eneo kubwa limekuwa covered na mashamba, lakini ukiangalia kule mbugani wamehifadhi, kwa maana ya kwamba wanatumia sana kwa ajili ya malisho. Sasa changamoto inajitokeza mashamba ambayo yanafunguliwa kule na wale wanapokwenda kulisha, kwa mifugo inabidi ingie kwenye mashamba. Kwa licha tu ya mgogoro wa mpaka, kwa maana ya kijiji cha Gitu na Ngobole, maanake inazalisha mgogoro sasa wa wakulima na wafugaji kwa matumizi kinzani.
Mkuu huyo wa mkoa alikwenda Wilayani Kilindi katika kijiji cha Jitu ambapo kuna mgogoro uliodumu kwa zaidi ya miaka 17 mpaka sasa. Kutoka Wilayani Kilindi mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.